Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Yes, okay, basi leo ndugu Mtanzania, ikiwa ni Desemba tarehe 30 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba Sven amtaka Luis aje faster, adai ni silaha anayohitaji Ndanda, mbona kazi wanayo. Huyu ndiye Kagere, sio mtu mzuri. Utamu huku Sibomana kule Nigeria. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba wanamtaka boss PSG aongea na Klopp kwa simu saa nzima. Naam, tuende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba serikali yavunja mkataba machinjo ya mabilioni, mafuriko ya somba makaburi nyumba. Pia yataka mawasiliano ya barabara. TMA yaonya mvua kubwa zaja mikoa. 11. Mwimbaji Injili akiri kumuua mkewe. Tukigeuza nyuma gazeti la Nipashe anasema kwamba Sven akamilisha dozi Yanga ni baada ya kukamilisha uchaguzi wake wa kikosi hicho cha Jangwani, huku akitoa. Ukitazama ndani zaidi utapata hiyo taarifa zaidi. Tuende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sababu anasema kwamba matatani kuuza ARVS kunenepesha ng'ombe. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Mbowe amshangaa DC Sabaya. Watanzania waanza kupewa elimu ya uchaguzi. Twende gazeti la Mtanzania kwa nyuma anasema kwamba Yanga moto kuikabili biashara Bariadi leo. Mwamuzi avunja mpambano. Mwamuzi Yanga moto kuikabili biashara Bariadi leo. Naam, mwamuzi avunja mpambano kumwokoa Cheka na vurugu za mchawi. Kocha Simba ampa uchezaji bora kipa KMC. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa inasema kwamba Chadema yaibua hoja tatu suala la katiba. Vibanda vya biashara vyateketea, gari la zimamoto likisubiri ndege kuruka Dodoma. Naam. Tugeuze nyuma gazeti la Mwananchi nasema kwamba mabondia wang'aka kugeuzwa watalii. Mabondia hao wang'aka kugeuzwa watalii. Yanga biashara hesabu tupu. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba mvua, upepo, vimbunga vya tikisa mwaka 2019, serikali yaja na mwarobaini matatizo ya walimu. Majaliwa awabana ma-RC wanafunzi waliokosa nafasi. Twende geuze nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo burudani nasema kwamba Azam yaibuka kwa polisi, Sven bado asoma viwango Simba. Yanga biashara kazi ipo. Basi tukitazama gazeti la Majira, gazeti la Majira kwa sasa mbele nasema kwamba Majaliwa awatwisha wakuu wa mikoa zigo la madarasa. Hiyo ni ya wanafunzi waliochaguliwa wakosa nafasi, wanafunzi waliochaguliwa wakosa nafasi kidato cha kwanza, asema hakuna sababu kupishana muda na kuanza masomo, asisitiza watoto waandaliwe na wanalindwa watoto. Ila habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Majeraha ya miaka 4 upinzani yatapona 2020, alama ya kuuliza. Tugeuze nyuma gazeti la Majira anasema kwamba Tambo Kariakoo derby yazidi kupamba moto, makocha watunishiana misuli, Azamu na Mungo za takata VPL. Tuna gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa hapa nasema kwamba Bashiru amvaa Zitto Kabwe, Bashiru amvaa Zitto Kabwe. Mnyika akunjua makucha, abeza wanaohubiri ukabila, asimikwa uchifu wa Wasukuma. Polisi wa kike marufuku kusuka mitindo ya nywele. Ratiba utapata katika ukurasa wa 5. Tugeuze nyuma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nasema kwamba Zahel aipeleka Yanga FIFA, Azam FC yazinduka ushirika Moshi. Vita ni vita mura. Ila Yanga vs Biashara United. Ya vita ni vita. Haya tata. Watanzania washauriwa kumchagua tena JPM 2020 aendelee kuisuka nchi kukamilisha miradi. Rais Magufuli awasilisha tamko la mali alizonazo. Huo ni mwisho wa viongozi wengine kufanya hiyo ni kesho. Kwa hiyo watakaoshindwa faini ni milioni 5, kifungo mwaka mmoja. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani nasema kwamba tumbo joto, tumbo joto katika habari picha hii hapo unaona. Ya, Yanga kuikaribisha Biashara leo. Basi tukigeuza tuende tukitazama gazeti la Jiji. Gazeti la Jiji tukiliangalia nasema kwamba kumekucha, Bashiru avunja ukimya CCM, awaonya waliopanga kuipa misaada CCM, apiga stop utoaji sare za chama hicho bure, kamati za siasa mikoani wilayani wilaya zapewa kazi. Taarifa utapata katika ukurasa wa 3. Jaji JPM amerudisha fomu za mali madeni yake. Majaliwa apewa agizo ma-RC ujenzi madarasa. Tugeuze nyuma gazeti la Jiji. Nyuma gazeti la Jiji nasema kwamba ndoa ni raha yake. Hapo habari picha tunaona hapo Simba ya muota kipa wa KMC, Yanga majaribuni funga mwaka 2019 kuivaa Biashara leo. Naam, basi leo tunaishia hapo ndugu mpenzi Mtanzania. Hayo ndio magazeti niliyokuletea kwa siku hii ya leo. Asubuhi njema.